مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu wapenzi katika imani na ndugu wanadarasa wenzangu, tukiwa bado tupo kwenye kumi la kwanza mwanzoni, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa neema hii kubwa kufikia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na tunamwomba atupe nguvu na afya njema ili tuweze kufunga kwa ufanisi ule unaotakiwa. Na leo katika kukumbushana, mada yetu inajikita kwenye jambo lisemalo makatazo ya ubadhirifu. Mada yetu ya leo inahusu makatazo ya ubadhirifu. Ndugu Waislamu, ubadhirifu kwa kifupi ni kufanya israfu katika matumizi ya chochote kile, kufanya israfu ya kitu chochote kile. Hivyo ni muhimu kutambua ya kwamba Uislamu umekataza kabisa suala zima la ubadhirifu au upotevu katika kila nyanja ya maisha ya mwanadamu. Upotevu katika kila nyanja, iwe ni kwa wakati wake, iwe mtu ni kwa nguvu zake, na hata chakula chake. Haipaswi kabisa kufanya israfu. Basi ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku kukupa neema, basi hakikisha kwamba mimi na wewe tuhakikishe kwamba tumetumia kwa uangalifu ile neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Na katika kipindi hiki cha Ramadhan watu huandaa futari mbalimbali. Kwa hiyo ni mahali pa kujua kwamba israfu katika Uislamu ni jambo ambalo halitakiwi, licha ya kwamba tunajikuta kama tupo kwenye kipindi kigumu kidogo hivi, nafaka na vitu vingine vinaonekana kuwa vimepanda kweli kweli, lakini bado wapo watu wenye nafasi, wapo watu wenye nafasi ambao Mungu amewaruzuku. Lakini hata vitu vingine ambavyo tunavyoviona vya kawaida tu ambao vinapatikana kwa kila mtu, basi tunapaswa kuzingatia jambo hili. Na hii ama huu ndio ukumbusho wetu wa leo unaotokana na kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an katika sura ya 17, surati Bani Israil, aya ya 26 na 27. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa ati dhal qurba hakkahu wal miskina wabni sabil wala tubdhiru wala tubadhir tabdhira. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya hii, na umpe ndugu haki yake na masikini na msafiri, wala usitapanye mali yako kwa ubadhirifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatuambia Anatupa tahadhari, anatukataza juu ya swala zima la ubadhirifu na kutuambia tuwape ndugu haki zao na masikini tuwape haki zao, lakini na wasafiri nao tuwape haki zao, lakini kwenye kufanya hayo tusifanye ubadhirifu. Na aya inayoendelea ya 27 Allah anatuambia innal mubadhirina kanu ikhwana shayatini wa kana shayatinu lirabbihi kuffara. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hakika watumiao kwa ubadhirifu ni ndugu za shetani, na shetani ndiye asiyemshukuru Mola wake. Allah anaendelea kutukumbusha na kutuagiza juu ya swala zima la kuto kufanya ubadhirifu, wala unukika wala tubsituha kulla bast fatakudu maluman maksura. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia na wala usifanye akawa anafanya uharibifu kwa sababu kitu anacho. Na pia kwa agizo hili sio kwamba pia awe bahili ajinyime wakati kile kitu anacho, lakini kinachopaswa hapa, kinachoagizwa hapa ni kwamba tutumie ile kanuni, tutumie ule ukatikati ili tujiepushe na jambo hilo la ubadhirifu. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuonesha ubaya wa ubadhirifu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokelewa na Abdullah bin Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, ya kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakapokuwa siku ya mwisho miguu ya mja kabla haijatembea ataulizwa kuhusu mambo matano ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu, nayo ni maisha yake ameyatumiaje, ujana wake ameufanyaje, mali zake amezichumaje na amezitumia vipi, na kuhusu elimu yake amenufaikaje nayo, kwa namna gani na kwa namna gani elimu yake ameitumia. Ndugu Waislamu, wito wa kukatazwa Waislamu wasipite kiasi na pia wasijidhili katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipokuja, pale alipomwendea mtu mmoja na ile hali ambayo alikuwa nayo yule bwana haikumpendeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akamuuliza, je, unayo mali? Yule mtu akajibu naam. Mtume akamuuliza tena, ni aina gani ya mali ulio nayo? Akajibu, nina kila aina ya mali aliyonipa Mwenyezi Mungu. Yaani mtu huyu ana ng'ombe, ana mbuzi, ana kondoo, ana matunda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi hakika Mwenyezi Mungu hapendi basi hakika Mwenyezi Mungu anapenda kuona athari ya neema zake alizokuneemesha. Na hii ni hadithi imesimuliwa na Tirmidhi na Al-Hakim. Kwa hiyo hapa ni kuonesha kwenye jambo hili kwamba sio kwamba una mali ujidhili usitumie, ukatumia na familia nyumbani na ukaitumia kwa kuwasaidia watu vile inavyotakiwa. Sio hivyo, bali kinachokatazwa ni ile kufanya ubadhirifu, kama ambavyo tunatambua wako watu ambao kwa kuwa wamepewa neema basi wanafanya kujionesha kwamba wao wana kitu fulani, kwamba wao wana neema. Kwa hiyo unamkuta mtu hapo anatumia mali ile hovyo, kama ni vyakula, kama ni mavazi na vitu vingine. Kwa hiyo mambo haya ndiyo ambayo yamekatazwa. Vile vile Mwenyezi Mungu mtukufu ametuambia juu ya jambo hili katika Qur'an sura ya 93 Ad-Duha, pale aliposema katika aya hii, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wa amma binimati rabbika fahadith. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kuonesha ya kwamba hatukatazwi kutumia mali ambazo ametupa, na katika aya hii anatutaka tuzisimulie, tuoneshe athari ya zile neema ambazo ametupa, yaani kuzitumia neema vizuri pamoja na kuwasaidia watu kuzitolea sadaka katika utaratibu ule ambao unatakiwa na wala sio njia ya israfu. Kwa hiyo isiwe Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku alafu bado wewe unajifanya ni mtu dhalili sana ambaye anavaa ovyo ovyo, mtu dhalili ambaye anakula ovyo ovyo wakati Mungu amemruzuku, anaitesa familia pale nyumbani, wako mpaka watu wanaostahiki kupewa haki zao hawapi. Kwa hiyo jambo kama hilo Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza katika aya hii ambayo tumeisoma, kwamba anataka tuzisimulie neema zake ili tumtukuze Allah subhanahu wa ta'ala kwa hizo neema ambazo ametupa. Ndugu Waislamu, kama tulivyoeleza, hatujakatazwa kutumia kwa nafasi, kutumia mali zetu kwa nafasi na kiasi. Tulichokatazwa ni ubadhirifu, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia tena katika sura ya 7 aya ya 31 Al-A'raf, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya bani adama hudu dinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya hii ya kwamba enyi wanadamu, shikeni mapambo yenu wakati wa kila sala, na kuleni na kunyweni, na wala msipite kiasi, kwa hakika yeye hawapendi wapitao kiasi. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutukataza jambo hili, akitukataza hata kwenye mavazi. Tumewekewa utaratibu wa mavazi, ule utaratibu wa kisheria. Wanaume wamewekewa utaratibu wa namna ya kuvaa nguo zao zisifikie mahali zikawa zinaburutika chini. Wanawake nao wamepewa utaratibu wa kuvaa mavazi yao ili wapate ile stara inayotakiwa. Kwa hiyo unapofanya kinyume na hivyo, ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe Tayari tutakuwa tumemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye mavazi hapa tumeambiwa, lakini kwenye chakula pia, kwenye vyakula vyetu, kwenye vinywaji vyetu, tule kwa kiasi, tuvae, tunywe kwa kiasi. Katika kipindi kama hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, hebu tufanye mambo yetu kwa kiasi. Wako watu wanashindwa hata kufanya ibada baada ya iftar kwa sababu ya kupachika na vyakula vingi kwenye matumbo yao. Wanashindwa hata kuacha nafasi ya kupumua, wanashindwa kuacha hata nafasi ya maji. Mtu anapakia tu, anapakia tu, baada yake anakuwa amechoka kabisa, anakuwa mvivu hata kwenye sala, ambapo ni nyakati muhimu za kusali sala mbalimbali za faradhi na sunna mbalimbali, basi anashindwa hata kwenye tarawih, yuko na kitumbo chake, anahema kwa shida. Kwa hiyo hapo tutakuwa hatujafanya kiasi. Hebu tuzingatie kiasi kama ambavyo Qur'ani hii imetuagiza mimi na wewe, ndugu waumini, ndugu Waislamu. Pia kwenye makatazo ya jambo hili, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutueleza, anaendelea kutupa makatazo haya kwenye sura ya 25 aya ya 67 Al-Furqan. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii amewataja waja wa Rahman ambao wanajiepusha na ubadhirifu na wanajiweka kwenye ukatikati. Anasema, na wale ambao wanapotumia hawatumii kwa fujo wala hawafanyi ubahili, bali wanakuwa katikati baina ya hayo, wanakuwa na ukatikati, wanatumia kwa kiasi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja watu wa namna hii. Hivyo ndugu Waislamu, kwa hakika ubadhirifu ni tabia mbaya ambayo Uislamu imeukataza, sheria ya Kiislamu imeukataza, na sio katika chakula na vinywaji tu, badamu hata katika ibada, kwani dini hii ni dini ya haki na dini safi iliyoweka utaratibu mzuri. Kwa hiyo imehimiza watu wake, dini hii imehimiza watu wake kutopita kiasi katika jambo lolote, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza masahaba wake akawakataza masahaba wake na Waislamu wote wasipoteze hata maji ya kushikia udhu, hata yale maji ya kushikia udhu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza masahaba wake na kuambia ya kwamba msifanye israfu katika maji ya kutilia udhu, ingawa mkiwa mnatumia maji ya mto yenye kutiririka. Hata unapofika mahali upo kwenye mto, upo ziwani hapo, au upo kwenye kisima, kwamba kuna maji ya kutosha, basi sio kwa sababu maji yapo mengi wewe unashika udhu, unavuta maji yako kwenye kisima, dumu mzima unaoshea mguu wa kulia, dumu jingine unachota tena unaoshea mguu wa kulia, eti kwa sababu maji yapo ya kutosha, wewe unaweka udhu. Kwa namna hiyo, ndugu yangu, utakuwa unafanya israfu. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyojifunza kwenye dini yetu tukufu Ya kulinda haki kwenye kila kitu. Tusifanye mambo ya israfu, ni vitu ambavyo havitakiwi. Ya Allah, tuepushe na ubadhirifu kwenye zile neema ambazo umetupa na utuongoze katika njia sahihi ya kuzitumia. Allahumma as'aluka mujibati rahmatik wa ghazaima maghfiratik wa salamatan min kulli ithmin wal ghanimatan min kulli birri wal fawza bil jannah wan najata minan nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wama alaina illa albalaghul mubin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير.